Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika moyoni mwangu. Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Namshukuru Mungu wangu kunifikisha siku hii niliyoitarajia muda mrefu. Namshukuru Mungu wangu kunifikisha siku hii niliyoitarajia muda mrefu. Pia shukrani zangu za pekee ni kwa wazazi wangu. Pia shukrani zangu za pekee ni kwa wazazi wangu. Mama yangu kipenzi, umenilea mpaka hapa nilipofika. Mama yangu kipenzi, umenilea mpaka hapa nilipofika. Pamoja na ugumu wa kimaisha, Mungu amekusaidia. Pamoja na ugumu wa kimaisha, Mungu amekusaidia. Sina cha kukulipa, Mungu akubariki. Sina cha kukulipa mama, Mungu akubariki. Bila kuwasahau ndugu zangu wote walionilea, bila kuwasahau ndugu zangu wote walionilea. Sina cha kuwalipa, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa, Mungu awabariki. Malezi yenu wazazi wangu yamezaa matunda mazuri, kama Rebeka wa Biblia, nami leo ninawaaga kwenda kuanza maisha mapya, baraka zenu nawaombeni. Malezi yenu wazazi wangu yamezaa matunda mazuri, kama Rebeka wa Biblia, nami leo ninawaaga kwenda kuanza maisha mapya, baraka zenu nawaombeni. Kweli wapenda nao wakapo pamoja huwa ni furaha siku zote. Kweli wapenda nao wakapo pamoja huwa ni furaha siku zote.
Wajina Video Production ipo kwa ajili ya huduma ya video, picha na kuendelea, lakini ofisi zetu zinapatikana mkabala na kanisa la Sabato.
Tumeenda nayo. Simu yako nahisi niweke huko. Ilikuwa jenga chicken.
Ama fika pale kanisa la Sabato, basi utakuwa umekaribia ofisi zetu.
Sifika.
Kitazama kwa mbele kuna bango kubwa, alafu kuna ofisi imeandikwa Wajina TV.
Ngoja hizi simu tuziweke kwenye hili begi ndio itakuwa rahisi hapa.
Hapo ndipo mahala ambapo tunapika na kupakua video na kumbukumbu zote za maharusi wetu.
Mpe dada. Naenda nazo na hili begi, begi hatuliachi.
Karibu sana. Voda 52973227 namba zetu.
Mabegi yetu tunabeba, tutabaki vile vyombo.
Email nicolauswajina@gmail.com.
Mkeshi. Hiyo gari ina buti tu. Eti.
Karibu sana kwa huduma safi.
Hatupendi kurudi sisi na hivi vitu vyote viende nyumbani.
Leo tuna send off nzuri kabisa ya mrembo Jovina. Jovina ni mrembo fulani ambaye Yuko katika style ya pekee yake, lakini pia ni mrembo ambaye amesoma na yuko vizuri. Of course ni mwandishi wa habari, so I'm really happy kukutana na mtu ambaye ni dream yangu kufanya event yake. Salamu ziende kwa bwana harusi mtarajiwa ambaye anafahamika kwa jina la Potiphar. Popote ulipo, tunakubali na tunakupongeza sana kwa kupata mrembo mzuri kabisa mwenye mvuto wa staili yake, Jovina. Bibi harusi mtarajiwa.
Asante.
Mambo vipi?
Fresh.
Siku ikoje?
Siku iko poa tu.
Wanataka kujua mambo mengi sana kuhusu maisha yako. Kwa kifupi, una historia gani ama unaweza kuwa na maneno special ambayo ungependa kuzungumza siku ya leo?
Kwa siku hii ya leo mimi nina maneno special. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Jovina Jonas. Mimi ni mkazi wa Kasulu. Nimesomea shule ya msingi Kalema, lakini pia sekondari nimesomea shule ya sekondari Tapa na advance nimesomea Malagarasi, na hivi sasa nimehitimu chuo kikuu cha Mtakatifu St. Augustine University of Tanzania ambacho kinapatikana Mwanza. Hii leo ni siku yangu kwa kweli. Na mshukuru Mungu kunifikisha siku hii ya leo.
Definitely. Unajua mtazamaji wa Wajina TV, kitu ambacho ukifahamu ni kwamba professional yake ni mwandishi wa habari. So utashangaa kwa kiasi gani ana uwezo wa kuzungumza vizuri. Hongera sana kwanza kwa kuwa mwandishi wa habari mteule.
Asante.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya bwana harusi mtarajiwa kwa sababu atakuwa anakusikia namna hii?
Mimi tu kwanza niseme asante kwa kunipa siku hii ya leo, kwa sababu isingekuwa yeye hii siku isingetokea. Lakini pia asiwe na wasiwasi, ndo kashanipata hivyo.
Mlikutania wapi?
Sisi ni historia fupi kidogo, maana nikisema ni ndefu ni ndefu kweli. Hiyo hapana.
Kwa faida ya mtazamaji wa Wajina TV nataka uzungumze kwamba mrembo ambaye umemsuggest kuwa best wako, unafikiri umeangalia vigezo gani na mlikutana wapi?
Kwanza kabisa mrembo ambaye ni best yangu ni classmate wangu, nimesoma naye Advance Malagarasi Secondary School. Kigezo cha kwanza nilichokiangalia ni kara yake na ya kwangu. Hivyo vingine tumwachie Mungu.
Unaweza kuwa na maneno special kwa ajili ya wazazi wa bwana harusi mtarajiwa na wazazi wako.
Kwanza nitoe shukrani kwa wazazi wangu kunisherehekesha siku hii ya leo, maana isingekuwa wao nisingefika hapa nilipo. Lakini pia wazazi upande wa bwana harusi wanipokee vizuri jamani, hilo tu.
Asante sana mtazamaji wa Wajina TV, gari iko nje kwa ajili ya kutupeleka garden kwa ajili ya kupiga picha. Tunaye best wa leo ambaye ni mzuri sana na ni mdogo mdogo huyu. Sitaki kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu mnaweza mkaniuliza maswali mengi. Mambo, umependeza sana.
Poa, mambo. Asante.
Asante kwa kuniambia mambo. Mimi nasema poa. Siku ya leo imekaaje?
Imekaa poa kama unavyoiona, ya furaha na amani.
Kivipi?
Sima rafiki yangu anasherehekea send off yake leo. Kwa majina anaitwa Salome Lusiani Tiamago.
Wewe ni mkazi wa wapi? Una vitu gani vya kuzungumza hasa mahususi kwa ajili ya bibi harusi mtarajiwa?
Mimi ni mkazi wa Mwilamvya. Mimi namtakia heri kwenye ndoa yake na namwombea Mungu amjalie baraka tele.
Okay, asante sana. Asante sana mtazamaji wa Wajina TV, kama unavyomuona tunalingana kidogo, lakini ndio hivyo hivyo, ni best wa bibi harusi mtarajiwa. Lakini yuko mtu ambaye amefunga safari kutoka A-Town Arusha. Tungependa pia kuzungumza naye mawili matatu. Karibu dada yake, dada Cheupe, dada Chibonge. Karibu sana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kabla ya mambo mengine, we ni Mrs ama bado bado?
Mi bado bado kwa kweli, japokuwa mi ni dada wa bibi harusi ila bado.
Okay. Na mimi nakuombea kwa Mungu utapata tu.
Yeah. Asante sana.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya mdogo wako?
Mi sina mengi zaidi tu, kwa kweli tumefurahi kama familia, pia tunamwombea kwa Mungu kwa endapo. Mwenyezi Mungu ambariki.
Kwa niaba ya mama yako ambaye mama yenu, ungependa kuzungumza maneno gani?
Ndio. Sisi kama familia kwa kweli hatuna mengi, zaidi sana ni kumwombea tu. Ndio kikubwa hicho. Mpaka sasa hivi tuko kwenye maombi na tunaendelea kumwombea zaidi. Yeah.
Walioko kule Arusha unaambia maneno gani?
Walioko Arusha kwa kweli wote sasa hivi ni kumwombea, wakae tayari kukupata tu. Umesema utarusha online, wataiona live.
Okay.
Yeah.
Una maneno gani ya kumwambia Wajina?
Wajina kwa kifupi nimeiona huduma yake ni nzuri sana. Kwa wakazi wa Kasulu kwa kweli wamtafute. Nimeipenda.
Okay.
Yeah. Salute.
Asante sana, asante. Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Always na appreciate kwa kweli ambaye tayari umesha subscribe na kugonga alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification. You know what? Karibu sana. Bibi harusi.
Unastahili heshima na utukufu. Oh, thank you Father. Ahadi zako kwetu ni ndio, mataifa yote yatambua hilo. Maajabu yako yashangaza dunia, kweli wewe Mungu haufananishwi. Sifa zako zivume duniani na huko mbinguni zitawale. Tuungane wote na malaika tukusifu. Kiti chako cha enzi kisikalike kwa kelele nyingi za sifa, maana wewe ni Bwana wa upendo, maana wewe ni Mungu wa baraka. Haleluya, ni wa upendo. Haleluya, ni wa upendo. Haleluya.
Nishike mkono Mungu, nishike mkono Mungu, ukiniacha nitaangamia dunia hii, ukiniacha nitaangamia dunia hii.
Nimefikiri kwa kina mimi, tena nimewaza sana moyoni mwangu, hakuna mwingine awezaye tena kunisaidia mimi na shida zangu. Waliopita nimewaona hao ni waongo tu, matatizo yangu yamebaki.
Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika moyoni mwangu. Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Moyoni mwangu. Namshukuru Mungu wangu kunifikisha siku hii niliyoitarajia muda mrefu.
Shukuru Mungu wangu kunifikisha siku hii niliyoitarajia muda mrefu. Pia shukrani zangu za pekee ni kwa wazazi wangu. Pia shukrani zangu za pekee ni kwa wazazi wangu. Mama yangu kipenzi, umenilea mpaka hapa nilipofika. Mama yangu kipenzi, umenilea mpaka hapa nilipofika. Pamoja na ugumu wa kimaisha, Mungu amekusaidia. Pamoja na ugumu wa kimaisha, Mungu amekusaidia. Sina cha kukulipa, Mungu akubariki. Sina cha kukulipa mama, Mungu akubariki. Bila kuwasahau ndugu zangu wote walionilea, bila kuwasahau ndugu zangu wote walionilea. Sina cha kuwalipa, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa, Mungu awabariki. Malezi yenu wazazi wangu yamezaa matunda mazuri, kama Rebeka wa Biblia, nami leo ninawaaga kwenda kuanza maisha mapya. Baraka zenu
Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo kwema?
Kwema kwema.
Siku imekaaje baada ya mvua kuwa imenyesha?
Aisee mwanangu hatari, nimejitahidi kwa kweli, lakini kwa sasa hivi upepo umetulia kabisa, uko vizuri. Kwa hiyo watu tunafurahi, tuna enjoy.
Okay, katika send off ya leo unamwambia nini huyu bibi harusi ambaye ni mtoto wa rafiki yako?
Aisee mwanangu, kwa hali hii, kwa sasa hivi, kwa hali tulionayo, kwanza kupata mwanaume ni swala kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ambalo na muhasa ampende huyo mpenzi wake, amheshimu, yani afate matakwa yake na awe mshauri wake pia. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya hiyo, lakini namtakia kila la heri. Mungu ambariki, amtangulize Mungu kwa kila jambo.
Asante sana, huyu ni Mr. Duguda. Ni watu wakubwa kabisa. Lakini unaona picha zinaendelea kupigwa hapa, lakini huyu ni mzazi. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Hongera kwa sherehe.
Asante sana.
Siku ya leo una maneno gani mahususi hasa kuzungumza kwa ajili ya binti yako huyu ambaye umemfanyia send off?
Najisikia vizuri sana. Ukiwa na mtoto akafunga ndoa ni vizuri sana. Kwa hiyo nafurahi sana, nayo furaha sana.
Wewe kama mzazi una uwezo pia wa kutoa nasaha nzuri kupitia mic ya Wajina TV. Unafikiri una maneno gani ambayo ni muhimu sana ambayo binti yako ungependa yazingatie?
Huyu binti ningependa cha kwanza kuheshimu wazazi huko, kuwa na subira, kuwa mtu mvumilivu. Hayo ndiyo ya muhimu sana, na kuheshimu wazazi wa huko, maana anaenda sehemu mpya, sio sehemu aliyozoea. Kwa hiyo waheshimu wote ambao atawakuta kule.
Maandalizi ya sherehe ni pamoja na wanakamati. Tumeona uwepo wa wafanyabiashara wenzako. Unafikiri una neno gani la kuambia?
Mimi wafanya biashara kikubwa na washukuru tu kwa kushirikiana nao. Ndicho kikubwa nachoshukuru. Tumeshirikiana nao vizuri, tumeenda vizuri mpaka leo bado wako hapa. Tuko nao. Wamejitoa sijui magari nini, kwa hiyo sherehe imeenda vizuri.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, asante. Mtazamaji wa Wajina TV, huyu ndiye mzazi wa bibi harusi mtarajiwa ambaye kesho kutwa tu atakuwa Mrs. Someone. Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya wanakamati wote na ndugu jamaa na marafiki?
Kwanza kabisa upande wa wanakamati nawashukuru sana kwa kuniandalia sherehe hii. Nawapongeza sana.
Basi tukutakia sherehe njema, lakini tunakuombea pia Mungu akutangulie katika maisha yako ya ndoa baadaye.
Shukrani sana.
Wajina ndio jina langu Instagram, lakini YouTube natumia Wajina TV. Behind the camera niko na Sabiz Madu. Tukutane siku nyingine. Wajina Video Production, ofisi zetu zinapatikana mkabala na kanisa la Sabato. Ukifika CRDB ama kona Afrika pale uliza Wajina TV. Asante.
Shida nilizopitia zilikuwa furaha kwao, yawezekana walizani nitakuwa chini. Wakati wa mchana umetembea nami kama wingu, wakati wa usiku kama nguzo. Yeah. Baraka zako hazina kipimo. Uliahidi kuniongoza na kunishauri. Jicho lako likinitazama, yeah. Asante Mungu, sijafika bado, ila mwanga naona, surprise. Oh, yeah. Surprise. Yeah. Oh.
Surprise. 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 Kila kitu kwangu surprise. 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 Kila kitu kwangu surprise.
Yeah. Ushindi wangu ni katika Mungu, hamtegemee mwanadamu, amelaniwa. Natembea kwa kujiamini nikiwa na Mungu. Hey, umeniheshimisha na kunistahilisha nisivyostahili. Uzuri ni kwamba uliloliahidi lazima litimie. Oh, yeah. Kushindwa kwangu umegeuza kuwa ushuhuda.